Kipindi kilichopita pa Bugo Sud, Hodari na Charlie wamekutanana gerezani. Charlie hakubali na hapendi tena kusikia maneno ya ujanja ya Hodari. Pia wachuruzi wadogo wadogo kupitia Terezia walifikisha malalamiko yao kwa Bi Margarita, kiongozi wa serikali ya Bugo, kwa nia ya kuomba haki yao ya kupewa mkopo kwa kuanzisha kazi zao za biashara na ili iheshimike. Na tujielekeze upande mwingine pa Bugo Nord, vijana walipata mafunzo ya kutumikisha mashine ambayo walipewa ajili ya kuendesha kazi za cooperative agricole. Na vijana fulani fulani walionekana kuanza kufurahia hiyo mashini na wanaanza tarajia kupata faida nyingi baadaye. Je, unahitaji kuelewa itaendelea namna gani maisha ya Bugo Nord na Bugo Sud? Karibu tufate pamoja kipindi hiki.
Odi.
Mara kugusa.
Odi umu.
Karibu. Fungura tu mlango iko wazi, gusa pwanye. Shefu Merve, karibu kwetu, karibu mama, jisikie huru.
Aha, merci. Chakwa nitoshe.
Karibu. Usitoshe viatu mwai magharibi na weye, sitatengeneza tu asubuhi.
Aha, ndakuchafulia.
Karibu ndani.
Aha. Bon, asante Nelly.
Ndiyo, karibu kiti.
Aha. Mais sitaikala hata. Hein? Eske mwalimu iko?
Bantuku, Shefu Merve, karibu ndani munyumba. Utaishia nje. Karibu, mwalimu iko ndani anarana, nitakusemeshea si vile?
Bon, akose umpatie document aisinye kisha uniletee juu nisitrene.
S'il te plaît, Chef Merve, ungeingia hata basi ndani hivi, mtu akipita na kuona hapa mbele ya mlango na shimama hivi, atasema nini? Ingia hata ndani upumzike kidogo.
Aho.
Takusemesha tu mwalimu.
Aha, na mvula inaanza. Aha.
Kare kamvura.
Acha tu niikale tu. Sitapita mvula.
Karibu ndani, kiti hiki mama, ikaria njoo hapa. Si vile? Mwalimu, mwalimu.
Oui, Nelly.
Akose ngeukia kwanza msaro, tuko na mgeni.
Eh. Mimi nakuya basi.
Ndiyo. Chef Merve, siku mingi ulishaenda wapi?
Ndiyo sana, niko tu mama.
Merveille ni wewe?
Ndiyo mwalimu.
Ah, karibu kwetu.
Asante mwalimu, nishakaribia.
Eh.
Chef Merve, ujisikie huru. Mimi naendelea na makazi zangu kule mkuizine. Mimi nabacha kwanza mwonge kalmema na mwalimu. Ujisikie kabisa huru Chef Merve.
Aha, me sitakawa hata imvula njo inataka nipotezea wakati eh?
Kweli?
Nilifika tu presenter document ikuwe sinye kisha nirudie.
Hapana Chef Merve, uchunge hata nikufanyia hata kachai basi. Ulishanja kumusosi wangu?
Hapana, usijisumbue Neli.
Manake hawezi chunga hata nipige sai.
Ah, ndakula siku ingine.
Kweli?
Ndiyo.
Sawa basi tutaviongea hapo.
Bon, mwalimu, document hii eh?
Eh.
Akosonge isoma mbio mbio kisha usinye kisha nirudie.
Okay. Ah, mimi naona iko clair kabisa.
Ndio.
Sasa maki ni mafishe mimi naona. Ah.
Ndio.
Bon, acha nisinye basi. Sawa, njoo hii.
Okay. Nelly.
Neli banakuita?
Nelly.
Mwalimu. Chef Merve.
Merci kunipokea hapa, mimi nenda deja.
Kweli mbona unaenda mwa mvura yote kweli?
Niko presse sana.
Kweli?
Ndiyo.
Mwalimu, utamwacha aende hivi yeye peke kuka parapluie pale nyuma mlango akose ungemsindikiza kwanza.
Aha.
Ha.
Hata kama tata kabisa kule mbele asirobane.
Asi mvula ziko mingi masiku nazo.
Aha.
Merci sana Nelly.
Sawa Chef Merve, wende mzuri, mwalimu akusindikize.
Ubakie bien. Ndiyo.
Eh.
Ndiyo.
Aha.
Mwalimu asirobane.
Ah, sawa.
Muye muone muangalie, muye muone muangalie. Simulisema, simulisema Terezia tahomba. Sasa leo Chef Margarita anaonyesha mfano wa sasa.
Ema?
Mama yeye.
Biterezia nini tena? Jirani yangu.
Mama nakufa.
Mbona tatu basi kuma batu banaanza waza sema ulishaka kuwa njo mlevi. Ndio maana unaonaka na imba imba mkartie wewe peke sa msazi.
Nani?
Kuko nini tena? Eh?
Siangaike liua. Mimi nakwambia liwa wangu baseme wala baachi.
Lakini weye. Ema?
Batu baseme wanataka. Mimi naiwa tu Bi Margarita ananitosha chini.
Ema mama, si niambie. Niambie basi venye vinakufurahisha tuchangie furaha mama.
Ye, acha kusema mtoto wetu.
Niambie basi.
Sijui nianzie wapi.
Eh.
Ngoja kwanza nipige kadansi kadogo.
Aho, ah ah.
Simulisema, simulisema Terezia taomba.
Achana kwanza na madansi yi.
Ile. Mama, ile.
Akosa upendi niambie habari zako nijende yangu ndarudia yangu mwetu. Niambie kwanza Biterezia.
Acha kwanza nipige kadansi mtoto wetu.
Aha.
Sikia liua.
Eh.
Si Balikuwa bashatia manyanga mabili nilikwambiaka dada, vile vya mikopo.
Ah, okay.
Vile nilikwambiaka kama Bi Margarita alisema tagabulia bachuruzi badogo badogo.
Mimi nakumbuka.
Haushangale mie na mzee Kasiksi jina yetu haikutokaka kwa ile liste. Ha?
Bi Teresa binakuwa eh.
Niache nicheze mama, nipige ka dance.
Ah ah. Mie naitika sasa kama unaanzaka kunywa. Jina yako haikutoka kuliste. Kisha njoo na kechi sasa na hii mafura. Mbona mimi sikuelewe yangu? Nini?
Sikia, nikwambie mtoto mdogo.
Niambie mama, niambie.
Niko nataka kuambia kama Bi Margarita alisimama sasa vile kiongozi wa Bugo dada.
Kweli?
Akarudisha vitu yote kumstari. Bale batu yote benye balikuwa kwa ile maliste, benye bakuwa wanastahili bachuruzi bakubwa bakubwa alibatosha bote.
Hey. Eh. Usiniambie.
Akaturudisha shie bachuruzi badogo badogo kumliste.
Ema.
Mina kuambia njo furaha yenye niko nayo hapa. Iu.
Ema mama. Bi Teresa anatoka chini tena.
Nani kama mama? Nani kama mama? Nani kama mama?
Lakini Bi Margarita ananishangazaka saa zimoya.
Margarita mama. Anakushangaza na nini? Ha?
Anosianza ye kupana mikopo, eh? Wakati haya maliza kwanza dosie ya bale babandi benye balitokaka mupori na kukia jisalimisha tu ku serikali ya Bugo.
Emo.
Mimi ninazania sécurité njo ilikuwa priorité.
Ema, unatafuta sema nini liu?
Eh. Aha.
Maana yake kulamusha tena biashara mubugo, Na kupiganisha umaskini.
Unatanza na vyako. Eh.
Ayo wewe uone hata kama ni priorite.
Siki, manake we haone kama kuachia bale batu mwai mungini ni kutia njo shie raia mwa sécurité.
Unasikia tena vyako?
Eh.
Bale bashine bo peke baliamua kutia silaha chini na kuacha vita.
Nini?
Njoo natafuta kubaita babanzi.
Hey.
Mbone bo peke njo balitoka mpori na bakajitoa ku serikali ya Bugo.
Ehe.
Bakasema kama bapende na maisha ya pori juu ya amani ya Bugo.
Njo gisu nawaza.
Ehe.
Sikia Bi Teresi. Banasemaka mama mwenye lwake haluachaki. Ah ah, chunga, chunga uone.
Banachaka, banachaka.
Sa batanza nyanyasa raia, banaanza pie bule bumakuta bwenye Bi Margarita tapatia mumikopo. Njo mutaelewa hatari ya kubakia na bale babandi mwe mwingine. Ehe.
Hapana liu, hapana.
Awitikake njo problème.
Mbona bali ni batoto nabo benye biko na lazima ya amani ya Bugo.
Bi Terezia.
Juu nabo ni batoto ya Bugo na ni ba hapa hapa Bugo.
Mama, sikia, magugu na ngano habichanganaki.
Hey. Ituru vitachangana.
Ah ah, inafaa batoshe bale banyangalakata pembeni ya batu. Eh, chunga sota sasa ona matokeo yenye mimi niko nasema njo utaitika. Nini nakwambia kama habata kutilia mabaya yabo yenye banazoea. Eh? Na kwanza letea batu ma insécurité mwe mwingine.
Watulizana liu, watulizana.
Ah ah, wewe itikake njo problème.
We ushushe roho, ile ni kazi ya serikali.
Eh.
Tuachane makazi.
Aho.
Tuachie serikali ifanye kazi yake.
Siko punda kameme. Acha nipumzike kidogo hata miniti 2. Nilishatumika sana tangia asubuhi. Hapana. Nikamate kwanza kapoze kidogo. Na kwanza hii mashine nayo inaweza choka nayo lakini acha nipumzike kwanza kidogo.
Kambale, unazimisha mashine?
Oui Mutima. Ndio.
Mbona naiko si unataka enda?
Basi ni shida nikipumzika kidogo lakini Mutima. Tangia asubuhi niko natumika sana. Maana siwezi choka na mie.
Asa, mbona niko na lazima yengine mabido 7 ya mafuta. Kuko baklia benye wanazihitaji haraka sana.
Sikia Mutima. Mwenzako Neli ametoka hapa sasa hivi. Maanake uko naingia na uko natoka. Amebeba mabidon zote zenye nilikuwa nisha produire. Atuka maanake hapa Mutima utachunga tu mpaka kesho.
Kesho ni mbali mosheri. Jikaze wakishe mashine one kama utaproduire zile zingine mabido.
Uko lakini Mutima.
Vuze navi.
Mbona hawezi chita hata kuna nafasi yangu na wewe? Mara banyie watu wa mumu ankwake na huruma hata kidogo manaki. Haone kama nilishachoka lakini.
Yes.
Mimi niko na batumikia, mimi batumikia tangia busubuhi. Mnadhania niko na mwili ya chuma? Niko machine.
Ema, Kambale, vya mumuro vinatokea wapi mwa hii maongezi yangu mie na we?
Ah. Ha. Toka pale.
Niko njo nasema hivi, jikaze produire zingine mabido 7 za mafuta. Je nilisha tola deja pesa za bale ba client. Siwezi penda ni ba décevoir quand même.
Lakini Mutima, we uko na masikio gani? Mbona masikio yako ni ya nguvu?
Ya nguvu namna gani?
Niambia hapa sai nitumikishe lugha gani yenye utaelewa? Nikufafanulie mzuri. Lugha gani?
Acha kusema mubaya ndugu yangu Kambale. Bo, kama unachoka, acha basi mie peke niwakishe mashini, nione kama ndavifanya anatanda.
Bo nini? Mutima mimi nakwambia, ukisogelea ile mashine, Fanya hange, unaweza niharibishia.
Ema? Njoo unisukuma hivi Kambale.
Eh? Hange kabisa.
Eh?
Unasikia mzuri? Usipime gusa kule mashini.
Maraba, jua nini?
Eh.
Mbona mwalimu alisemaka bajene yote wanaweza saidiana makazi mwa hii izini?
Kisha
Na shi bote tulipataka formation namna ya kutumikisha hii mashini.
we mtima, eh?
Kunisheta kidole Kambale.
Unakia nipatie ile somo hizi zine?
None sivuze nabi.
Toka humu mbio.
Oya pe.
Toka! Ushajifanya musirimu, ushasirimuka kweli. Eh? Haoni kama unaweza niharibishia ile mashine mwa hii sekonde 2 kwa hebu shenzi kwa mumuro. Toka nje nakwambia.
Reka kunsunika di.
Mshenzi we.
Isigariwe.
Ala?
Bon, mi nadhani hivi tuko hapa shi peke, weye Kalashi, Mamwele.
Ndio.
Mi nadhani tungeprofite kidogo na wakati tufanye karenyo kaloko.
Hakuna shida.
Tumalize mbio mbio juu kila mtu aendeleshe mkazi zake.
Ndio.
Komanda Kalashi, unaona juu ya sécurité mwa mwingine.
Bon, kwa jumla sécurité ya mwingine iko mzuri. Lakini kuka wasiwasi kadogo yenye iko mbatu bamoya bamoya.
Komanda Kalashi, unajikontredire?
Aye.
Sécurité iko mzuri, insécurité fasi moya moya.
Hapana bi Margarita.
Mbona vitu mbili tofauti juu naongea?
Ngoja nijifasirie. Bon, unaona hii dossier ya baba soda wenye balitokaka mpori. Ishaleta boga sana mbakaji ya Bugo. Batu biko naogopa seme batanza bangilia manyumba. Na en plus présence yabo mungini nao ningine insécurité bi Margarita.
Aha, pale mimi nakuelewa kabisa commandant. Juu hata na mie nishasikia sana batu mingi biko banajiplaindre mwile façon. Bo sasa unaona tufanyaye?
Bon, kungambo yangu tungetafuta gisi ya kubatosha pembeni ya batu, tuwabebe mbali kwenye habata kutanana tena na bakaji.
Achana na ile maneno Komanda Kalashi, eh? Manake uya comprendre tu kama batu benye biko banasema ile maneno ya vile ni bale bale tu benye banapingaka kazi zote za serikali ya Bugo. Hauyaelewa ile kabisa, eh? Twende na vitu pole pole.
Bimwele, mie mi nadhani.
Hakuna vya kuzani pale.
Abo?
Kwanza bale batu bote benye biko banasema vile banasabu kama bale batoto bote benye balitokaka mpori ni bandugu yabo njo benye banapasha kubapokea sawa vile ndugu. Eh? Namna gani batendelea kubashakia?
Bimwele, usiniambie kama unasababu yenyewe banaitaka traumatisme psychologique.
Ah, sikia kunaanza.
Bale batu biko na boga juu ya kuona shida insécurité yenyewe balishi tangu hivi vita hodari. Na ndio maana banaweza kuwa na sheria ya kuwa na wasiwasi wakati banaona bajeshi banayala mwingine yabo.
Hapana Komanda Kalashi, manake unabapatia sheria ya kuendelea na sabote serikali ya Bugo. Eh? Juko nasema seme biko traumatisé.
Ndi?
Donc ushabapa sheria, eh? Wala banapenda tuwafukuze barudie tena mpori.
Mimi nadhani discussion haitusaidie kuendelea vraiment.
Njo si tutafanya?
Mimi nilibaita hapa njo tutafute solution juu ya kutia wale baskari ya hodari kusudi tuanzishe programme ya demobilisation na kubarudisha maisha ya kawaida. Lakini mimi naona mko mnabishana bishana, mimi sio mko mnabishana juu ya nini? Mimi nataka proposition zenu mwa ile sens. Hapana mabishano yenyewe itatusaidia kukitu.
Bi Margarita, mie ni kwangu naogopa.
Nini?
Tusende tunajilumisha kichwa bure, eh? Tubachie tu hapa mumungine ya Bugo City. Kwanza mi siyo nini Komanda Kalasha yabatia pamoja na bale benzangu ba muka militaire?
Mimi siko d'accord na ile Nyemwele anasema juu kwanza na bale biko muka militaire nabo ningine shida. Mimi ningelomba tubabebe mbali na wakaji, njo population jisentire à l'aise.
Komanda Kalashi, njo kusema nini ile? Eh? Manake abawezi baki hapa Bugo tu, eh? Na baendeleshe le programme ya demobilisation.
Mimi naona Bimwele huko nanisikia.
Weye njo huko nanisikia.
Bandugu tuelewane wandugu. Bon, mimi naona hivi.
Umeelewa namna gani kipindi hiki? Kuwepo ya wajeshi muji ya Bugo inaleta wasiwasi kwa wakaaji. Komanda Kalash anaonesha Bimwele ya kwamba kisha vita ya Hodari wakaaji wa Bugo walibaki na vidonda vya ndani, na kuona wapiganaji wa kundi la kijeshi inaleta wasiwasi na hofu. Je, kisha kusikiliza kipindi cha leo, unafikiri ni namna gani tunaweza kusahau uchungu na kukubali kuishi na watu waliotuumiza zamani?
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mamba wa grupu WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.